Juhudi zako za serikali unayoiongoza kwa ongezeko la mapato yatokanayo na kodi ambayo yamefanikiwa kutokana na usimamizi madhubuti wa makusanyo, udhibiti wa vitendo vya rushwa na uimarishaji wa mifumo ya ndani inawezesha mapato mengi kuifikia serikali tofauti na miaka ya nyuma. Katika adhima ya kuendelea kuongeza mapato yatokanayo na kodi, nimebaini maeneo yafuatayo yatakayosaidia katika kuongeza mapato yetu ili kufikia malengo tuliyojiwekea endapo yatafanyiwa kazi kwa haraka. Mheshimiwa Rais, kuna kodi zinasubiri maamuzi ya mamlaka za rufaa za kodi kiasi cha shilingi trilioni 366.04. Katika mwaka uliisha tarehe 30 Juni, Mamlaka ya Mapato Tanzania ilikuwa na mashauri ya kodi kwenye mamlaka za rufaa za kodi ya kiasi cha shilingi trilioni 366.04. Hata hivyo, kiasi hiki kimepungua kwa asilimia 4.6 ikilinganishwa na mwaka uliopita, yani 2017 2018, ambapo kulikuwa na mashauri ya kodi ya kiasi cha shilingi trilioni 382.71. Sababu mojawapo zinazopelekea mrundikano wa mashauri ya kodi ni pamoja na uhaba wa fedha kwa mamlaka za rufaa za kodi unaoathiri utendaji wa kazi. Suala hili lina madhara katika kiwango cha kodi kinachokusanywa na mamlaka ya mapato. Mheshimiwa Rais, nashauri serikali iboreshe utendaji wa mamlaka za rufaa za kodi kwa kuhakikisha zinakuwa na bajeti ya kutosha na rasilimali nyingine ili ziweze kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi na kuhitimisha kesi za kodi kwa wakati tuweze kukusanya mapato. Mheshimiwa Rais, mapungufu katika kusimamia mapingamizi ya kodi. Pia mamlaka ya mapato imekubali mapingamizi ya kodi yanayofikia bilioni 84.62 yaliwasilishwa na walipa kodi mbalimbali. Hata hivyo, mapingamizi haya huchelewa kufanyiwa kazi kinyume na utaratibu wa TRA wa huduma kwa mteja. Ucheleweshaji huu una madhara katika kufikia malengo ya makusanyo, kwani kodi yenye thamani hiyo inakuwa haijalipwa mpaka uamuzi wa mapingamizi hayo utolewe. Mheshimiwa Rais, nashauri serikali kuongeza ufanisi katika kushughulikia mapingamizi ya kodi kwa wakati kwa kuongeza idadi ya watumishi wenye uzoefu na ujuzi pamoja na kuongezea mafunzo ya watumishi wa kitengo cha huduma za kiufundi na kitengo cha ukaguzi wa kodi na kuboresha utoaji makadirio ya kodi. Mheshimiwa Rais, ufuatiliaji wa madeni ya kodi. Nimebaini ufuatiliaji usioridhisha madeni ya kodi uliopelekea kuchelewa kukusanya madeni ya pingamizi ya kodi ambayo yalikataliwa na mamlaka na adhabu za makosa ya walipa kodi kiasi cha shilingi bilioni 24.78. Vile vile nilibaini kutokusanywa kwa madeni ya muda mrefu katika idara ya forodha kiasi cha shilingi bilioni 18.08. Mheshimiwa Rais, nashauri serikali iongeze jitihada za kuboresha mikakati ya ufuatiliaji na ukusanyaji wa madeni ya kodi kuhakikisha kuwa kodi na tozo zinakusanywa kwa wakati. Serikali iweze kufanya makubaliano au serikali ifanye makubaliano na walipa kodi ili malipo ya kodi yafanyike kwa awamu. Mheshimiwa Rais, niongelee swala la deni la serikali. Deni la serikali linajumuisha madeni ya serikali kuu na taasisi zake. Pia linajumuisha dhamana zinazotolewa na serikali iwapo taasisi iliyodhaminiwa itashindwa kulipa madeni yake. Deni la serikali kufikia tarehe 30 Juni 2019 ilikuwa shilingi trilioni 53.11, ambapo deni la ndani lilikuwa trilioni 14.86 na deni la nje ni shilingi trilioni 38.24, ikiwa ni ongezeko la shilingi trilioni 2.18 sawa na asilimia 4 ikilinganishwa na deni la shilingi trilioni 50.93 iliyoripotiwa tarehe 30 Juni 2018. Ongezeko la deni limesababishwa na riba ya mikopo, mikopo halisi na kushuka kwa thamani ya shilingi. Mheshimiwa Rais, kwa mujibu wa analysis iliyofanyika, deni hili linaendelea kuhimilika. Katika ukaguzi wangu nilibaini masuala ya msingi yafuatayo kuhusu deni na usimamizi. Mheshimiwa Rais, uanzishwaji wa kamati ya minada ya dhamana ya serikali GSAC. Nilibaini kutoanzishwa kwa kamati ya minada ya dhamana za serikali kinyume na sehemu ya 3.4 sehemu ndogo ya pili ya mpango wa minada ya dhamana za serikali kwa mwaka 2018-19. Ukosefu wa kamati unapelekea kukosekana kwa kumbukumbu za kitaasisi na marejeo ya maamuzi kwa baadaye kutokana kutowekwa kumbukumbu za kiofisi za maamuzi ya minada. Mheshimiwa Rais, napendekeza serikali ianzishe kamati za minada na kuainisha kwa ufasaha majukumu na wajibu wake ili kuwezesha kuwepo kwa kumbukumbu za maamuzi yafanyikayo kwa wakati wa mnada. Mheshimiwa Rais, niongelee usimamizi wa rasilimali watu. Mheshimiwa Rais, ukaguzi wa malipo ya mishahara Malipo ya mishahara yaliyofanyika katika Jeshi la Polisi ulibaini kiasi cha shilingi milioni 193.13 kilicholipwa kwa watumishi 11 ambao walikwisha fariki, kufukuzwa kazi au kustaafu, kinyume na matakwa ya kanuni ya 113 kanuni ndogo ya 3 ya kanuni za fedha za umma ya mwaka 2001. Mheshimiwa Rais, niongelee usimamizi wa manunuzi na mikataba. Katika mapitio ya taratibu za manunuzi na usimamizi wa mikataba kwenye taasisi mbalimbali za serikali, nilibaini mambo yafuatayo kwa ufupi. Ununuzi wa vifaa na huduma bila mikataba kiasi cha shilingi bilioni 5.46. Katika mwaka wa fedha 2018/19 nilibaini kuwa taasisi tano za serikali kuu zilifanya manunuzi yenye thamani ya shilingi bilioni 5.46 pasipokuwa na mikataba. Ninashauri serikali kuhakikisha manunuzi yote yana nyaraka za kutosha ikiwemo mikataba. Mheshimiwa Rais, malipo ya ununuzi wa huduma na vifaa ambavyo havikupokelewa vyenye thamani ya shilingi milioni 587.65. Taasisi saba za serikali kuu zilifanya manunuzi ya vifaa vya huduma vyenye thamani ya shilingi 587.65 vilivyoagizwa na kulipiwa ambavyo havijapokelewa kinyume na makubaliano ya mikataba. Mheshimiwa Rais, ninashauri serikali kuhakikisha wazabuni wanazingatia vipengele vya mkataba walivyokubaliana na hivyo kuwasilisha bidhaa zilizonunuliwa. Mheshimiwa Rais, mapungufu yaliyobainika katika mkataba wa ukusanyaji mapato kwenye viwanja vya Taifa na Uhuru. Ukaguzi wangu umebaini kwamba Wizara ya Habari, Vijana na Michezo iliingia mikataba na Selcom Paytech PLC kwa ajili ya kufunga mfumo wa kielektroniki wa kukusanya mapato katika viwanja vya Taifa na Uhuru kwa kipindi cha miaka miwili kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 2018 hadi tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka 2020 kwa gharama ya asilimia 4.45 ya mapato yanayotokana na michezo na maonesho. Hata hivyo, Mheshimiwa Rais, wizara hii iliingia mkataba huo bila kuzingatia ushauri uliotolewa na serikali kuiagiza wizara kutoingia mkataba na kampuni zilizoshiriki mchakato wa zabuni hiyo ikiwemo Selcom na Maxcom Africa. Pia wizara haina mtaalamu wa TEHAMA anayesimamia stakabadhi zinazotozwa kupitia mfumo huo wa kielektroniki ili kuweza kujiridhisha idadi ya watazamaji kwa kila tukio la mchezo mbali ya kutegemea ripoti za mzabuni. Hii inatoa mwanya wa kuripoti kiasi pungufu cha mapato yanayokusanywa katika kila tukio la mchezo. Mheshimiwa Rais, naishauri serikali kufanya tathmini ya mapungufu yaliyojitokeza kwenye mkataba unaoendelea na kuchukua hatua stahiki itakapoingia mkataba mpya hapo baadaye. Niingie kwenye usimamizi wa matumizi. Mheshimiwa Rais, katika kupitia taarifa za matumizi ya fedha za umma nilibaini dosari mbalimbali katika udhibiti wa ndani kama ifuatavyo. Moja, dosari kwenye malipo yaliyofanywa na Jeshi la Polisi katika ujenzi wa majengo shilingi milioni 806.69. Katika kupitia malipo yaliyofanyika kwa ajili ya ujenzi wa nyumba 400, mabweni na vyumba vya madarasa nilibaini dosari zifuatazo. Kulikuwa na malipo ya vibarua kabla ya manunuzi ya vifaa milioni 355.2, malipo kwenye akaunti binafsi badala ya fundi mchundo aliyesaini mkataba kwa ajili ya ujenzi wa jengo la makao makuu ya polisi Dodoma milioni 145.2, malipo ya zaidi kwa kulinganisha na kiwango kilichochukuliwa kwenye jedwali la mahitaji kama gharama za vibarua katika ujenzi wa nyumba 30 zilizoko Medeli Mashariki Dodoma milioni 92.64. Malipo kwa ajili ya vibarua kujenga misingi, kuta na linta. Hata hivyo malipo husika hayakuwa sehemu ya jedwali la mahitaji milioni 105. Management ililipa tofali zenye ukubwa inchi 6 kwa shilingi 1800, lakini mzabuni alipeleka tofali za inchi 5 zinazouzwa kwa shilingi 1300, hivyo kupelekea kulipa zaidi shilingi milioni 54. Mheshimiwa Rais, bidhaa za ujenzi zilizolipwa lakini hazikuwepo eneo la ujenzi ni milioni 54.65 na hivyo kujenga jumla milioni 806.69. Mheshimiwa Rais, nashauri serikali kuimarisha mifumo ya udhibiti wa ndani kwa kufanya ufuatiliaji wa karibu kutekeleza shughuli zote wakati wa utekelezaji wa shughuli zote za miradi. Mheshimiwa Rais, matumizi yaliyolipwa zaidi shilingi milioni 459. Mapitio yangu ya malipo yaliyofanywa yalibaini kuwa taasisi sita zililipa shilingi milioni 459.2 kwa ajili ya kununua vitu na huduma mbalimbali kwa bei ambayo iko juu ya kiwango. Taasisi hizo ni Mahakama ya Tanzania milioni 75, Ofisi ya Rais TAMISEMI milioni 13, Sekretariati ya Mkoa wa Tanga milioni 31, Sekretariati ya Mkoa wa Dodoma milioni 7, Sekretariati ya Mkoa wa Tabora milioni 45, Wizara ya Maji milioni 286. Mheshimiwa Rais, na kujenga milioni 459.02. Mheshimiwa Rais, nashauri maafisa masuhuli waimarishe udhibiti wa ndani katika kuchakata malipo na kuhakikisha kiasi kilicholipwa zaidi kinarejeshwa serikalini. Mheshimiwa Rais, malipo yaliyofanyika bila kudai risiti za kielektroniki milioni 940.92. Nimebaini kuwa shilingi milioni 940.92 zililipwa kwa zabuni mbalimbali bila kudai risiti za kielektroniki kama inavyotakiwa na kifungu cha 36 cha Sheria ya Usimamizi wa Kodi ya mwaka 2015. Mheshimiwa Rais, napendekeza maafisa masuhuli kutumia zabuni wanaotoa risiti za kielektroniki au hati za madai zilizounganishwa na mamlaka ya mapato ili kodi halisi ziweze kulipwa. Mheshimiwa Rais, matumizi yasiyo na tija shilingi milioni 948.93. Taasisi nne zilitumia shilingi milioni 948.93 katika matumizi yasiyo na tija kama ifuatavyo: Tume ya Huduma ya Walimu, malipo ya kodi ya nyumba ambayo haitumiki milioni 2.4. Jeshi la Kujenga Taifa, gharama za kuchelewa kutoa magari bandarini milioni 57. Sekretariati ya Mkoa wa Mwanza, malipo ya dhamana ambayo haikuwa sehemu ya masharti maalum ya mkataba milioni 3. Sekretariati ya Mkoa wa Tabora, gharama za nyongeza zilizotokana na kusimamisha kazi ya ujenzi milioni 41. Tume ya Taifa ya Umwagiliaji, tozo za ziada zilizotokana na kuchelewa kutoa mizigo bandarini milioni 843. Napendekeza maafisa mashuhuri kuimarisha udhibiti wa ndani ambao utadhibiti matumizi yasiyokuwa na tija kwa serikali. Mheshimiwa Rais, mapungufu yaliyobainika kwenye kaguzi za balozi za Tanzania nje ya nchi. Mheshimiwa Rais, nimebaini kuwa balozi za Brazil, Algeria na Stockholm zilitumia kiasi cha shilingi bilioni 1.02 kukodi nyumba za makazi, kiasi ambacho kingeweza kuepukika kwa kukarabati nyumba za makazi ambazo zimechakaa. Mheshimiwa Rais, napendekeza balozi husika kwa kushirikiana na Wizara ya Mambo ya Nje na Jumuiya ya Afrika Mashariki kukarabati nyumba za makazi ili kupunguza gharama kubwa za pango kwa serikali. Mheshimiwa Rais, nimebaini pia balozi tano zilifanya malipo yanayofikia shilingi milioni 645.07 ambayo hayakuwa na nyaraka toshelezi kinyume na kanuni ya 95 ya kanuni ya fedha za umma ya mwaka 2001. Balozi hizo ni ubalozi wa Tanzania Ottawa, Canada, Bujumbura, Burundi, Moscow, Urusi, Stockholm, Sweden na Tokyo, Japan. Nashauri balozi husika ziimarishe udhibiti wa ndani wa utunzaji wa nyaraka za fedha. Mheshimiwa Rais, majengo yaliyotelekezwa, ukarabati usiokamilika na viwanja vilivyotelekezwa katika balozi zetu nje ya nchi. Ilibaini balozi 14 zina majengo yaliyotelekezwa kwa muda mrefu yanayohitaji ukarabati mkubwa ili kuendelea kutumika. Balozi hizo ni Geneva, Nairobi, Kigali, Maputo, Bujumbura, Kinshasa, Stockholm, Lusaka, Khartoum, New York, Pretoria, Washington, Lilongwe na Harare. Mheshimiwa Rais, ukaguzi wa vyama vya siasa. Mheshimiwa Rais, nilibaini Chama cha Wananchi CUF kilipokea ruzuku kutoka serikalini ya kiasi cha shilingi milioni 369.38, lakini chama hicho kilihamisha kiasi cha shilingi milioni 300 kutoka kwenye akaunti ya chama kwenda akaunti binafsi ya mwanachama na kiasi cha shilingi milioni 69 kilitolewa kama fedha taslimu. Hata hivyo, nyaraka za matumizi ya fedha hizo hazikuwasilishwa kwangu kwa ajili ya ukaguzi. Pia nilibaini kiasi kingine cha shilingi milioni 47 kilitolewa kwenye akaunti ya benki ya chama pasipokuwa na idhini ya katibu mkuu wa chama kama ilivyoelekezwa katika kanuni za fedha za Chama cha Wananchi. Nashauri mifumo ya udhibiti wa ndani ya Chama cha Wananchi CUF iboreshwe ili kuhakikisha matumizi yanazingatia kanuni zilizowekwa. Mheshimiwa Rais, matumizi yasiyokuwa na tija ya kumfidia mpangaji bila kufuata utaratibu shilingi milioni 60. Nilibaini kuwa jumuiya ya wazazi wa Chama cha Mapinduzi ilimuondoa mpangaji bila kufuata taratibu. Matokeo yake mpangaji alionyesha nia ya kufungua kesi ya madai na kulipwa fidia shilingi milioni 800. Hata hivyo, jumuiya ya wazazi ililipa kiasi cha shilingi milioni 60 kama fidia ya hasara baada ya mazungumzo ya kirafiki kufanyika na suala hilo kumalizika nje ya mahakama. Nashauri jumuiya ya wazazi kufuata vigezo, masharti yaliyoainishwa kwenye mikataba ili kuondoa migogoro isiyo lazima itakayopelekea upotevu wa fedha kama hizo milioni 60. Mheshimiwa Rais, matokeo ukaguzi wa serikali za mitaa. Mheshimiwa Rais, nilifanya ukaguzi katika mamlaka 185 ya serikali za mitaa, na katika ukaguzi huo nilibaini masuala mbalimbali ambayo serikali inapaswa kuyafanyia kazi ili kuboresha usimamizi wa rasilimali za umma kama ifuatavyo. Mheshimiwa Rais, bilioni 17.41 za mapato ya vyanzo vya ndani hazikupelekwa kwenye miradi ya maendeleo. Ukaguzi wangu ulibaini kuwa kiasi cha shilingi bilioni 109 kilikusanywa na mamlaka 60 za serikali za mitaa, ambapo kati ya kiasi hicho shilingi bilioni 43 kilipaswa kutengwa kwa ajili ya miradi ya maendeleo ikiwa ni asilimia 40 mpaka 60 ili kutekeleza matakwa ya sehemu ya 5 sehemu ndogo ya 13 ya mwongozo wa maandalizi ya mpango wa bajeti wa mwaka 2018-19. Hata hivyo kiasi cha shilingi bilioni 26.37 tu ndicho kilichohamishwa kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maendeleo na kuacha kiasi cha shilingi bilioni 17.41 ambacho hakikupelekwa. Nashauri serikali kufuatilia kwa ukaribu utekelezaji wa maagizo na miongozo na mwongozo wa bajeti kuhakikisha kuwa kiasi kinachotengwa kutoka kwenye mapato ya ndani kinaelekezwa kwenye miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Rais, matukio yanayoashiria ubadhirifu katika baadhi ya mamlaka za serikali za mitaa. Wakati wa ukaguzi nilibaini matukio ya udanganyifu ya jumla ya shilingi bilioni 1.25 ambayo yanahitaji uchunguzi zaidi. Matukio haya yanaashiria mapungufu katika mifumo ya udhibiti wa ndani yaliyolenga kubaini na kudhibiti vitendo vya udanganyifu. Matukio haya yameorodheshwa kwenye jedwali hapa chini. Kuna halmashauri ya Itigi, wilaya ya Itigi, halmashauri ya Kondoa, mji Kondoa, halmashauri ya wilaya ya Iramba, halmashauri ya mji Songea, halmashauri ya wilaya Madaba, wilaya ya Kyela, Moshi mji, wilaya Siha, Tabora, Kibondo. Nashauri serikali kuimarisha mifumo ya udhibiti wa ndani ili iweze kubaini na kuzuia matukio ya namna hii. Mheshimiwa Rais, usimamizi wa mishahara na rasilimali watu ndani ya mamlaka za serikali za mitaa. Malipo ya mishahara kwa watumishi waliokoma utumishi wao milioni 167.44. Mheshimiwa Rais, nilibaini malipo yaliyolipwa kwa watumishi waliokoma utumishi wao kiasi cha shilingi milioni 167.44 kutokana na sababu mbalimbali kama vile kustaafu, kufariki, utoro kazini na waliofukuzwa kazi. Kati ya kiasi hicho shilingi milioni 132.66 kilikuwa malipo ya mishahara na shilingi milioni 34.77 ikiwa ni makato ya watumishi hao. Halmashauri zinazohusika ni Arusha mji, Buchosa, Handeni, Ilemela, Kondoa, Korogwe, Kwimba, Madaba, Misungwi, Muheza, Ngorongoro, Rombo, Sengerema, Siha na Simanjiro. Sababu kubwa ya kutokea kwa mapungufu hayo ni pamoja na kutohuishwa kwa wakati taarifa za watumishi katika mifumo wa mawasiliano na mfumo wa mawasiliano hafifu kati ya mamlaka na ofisi ya Rais Management ya utumishi wa umma na hazina kwa ajili ya kufuta watumishi ambao hawapo tena katika utumishi wa umma. Nashauri serikali kuhakikisha kuwa watumishi waliokoma utumishi wao wanaondolewa haraka katika mfumo wa malipo ya mishahara. Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, kuna miradi ambayo haikukamilika bilioni 77.51. Nilibaini miradi yenye thamani ya shilingi bilioni 77.51 ambayo haijakamilika katika mamlaka 81 za serikali za mitaa iliyosababishwa na ucheleweshaji wa fedha na ushiriki hafifu wa jamii kwenye shughuli za maendeleo. Mheshimiwa Rais, miradi iliyokamilika lakini haitumiki yenye thamani ya bilioni 12.66. Nilibaini uwepo wa miradi 42 yenye thamani ya shilingi bilioni 12.66 kwenye mamlaka 33 za serikali za mitaa iliyokamilika lakini miradi hiyo haitumiki. Kutokana na hali hiyo, thamani ya fedha kwa miradi hiyo haikufikiwa. Mheshimiwa Rais, nashauri serikali kuchukua hatua stahiki kuhakikisha kuwa miradi yote inayokamilika inatumika ili kufanikisha malengo yaliyowekwa pamoja na kupata thamani ya fedha. Mheshimiwa Rais, fedha za utekelezaji wa miradi zilitumika kwenye shughuli zisizokusudiwa shilingi bilioni 1.25. Ilibaini mamlaka 13 za serikali za mitaa zilichepusha fedha za miradi ya maendeleo jumla ya shilingi bilioni 1.25 na kuzitumia kwenye shughuli ambazo hazikusudiwa.
Kinyume na kifungu cha 43 kifungu kidogo cha 5 cha sheria ya fedha za serikali za mitaa ya mwaka 1982. Nashauri serikali kufuata matakwa ya bajeti kama ilivyopitishwa na kuboresha utaratibu wa uandaaji wa bajeti kwa kutambua shughuli zote za vipaumbele ili kupunguza mabadiliko ya mara kwa mara ya bajeti wakati wa utekelezaji na hivyo kuathiri lengo la bajeti. Mheshimiwa Rais, manunuzi na usimamizi wa mikataba katika mamlaka ya serikali za mitaa. Manunuzi ya shilingi bilioni 9.25 yalifanyika bila idhini ya bodi za zabuni. Nashauri serikali kuhakikisha manunuzi yote yanaidhinishwa na bodi za zabuni. Bidhaa za shilingi bilioni 1.09 zililipwa lakini hazikupokelewa na wanunuzi. Nashauri serikali ifuatilie kwa ukaribu ili kuhakikisha bidhaa zilizolipiwa zinapokelewa kwa mujibu wa mikataba. Shilingi bilioni 3.58 zililipwa kwa kandarasi bila tathmini ya kazi kufanyika. Nilibaini mamlaka tano za serikali za mitaa zilifanya malipo ya kiasi cha shilingi bilioni 3.5 kwa kandarasi na mafundi bila kuthibitisha ukubwa wa kazi zilizofanyika, kinyume na kanuni ya 243 kanuni ndogo ya pili ya kanuni za manunuzi ya umma ya mwaka 2013. Usimamizi wa matumizi. Mheshimiwa Rais, malipo yaliyofanyika bila kuwa na viambata vinavyojitosheleza shilingi bilioni 3.45. Nashauri serikali kuimarisha utunzaji na usimamizi wa nyaraka za kiuhasibu ili kuimarisha usalama wa hati za malipo na viambatanisho vyake. Hati za malipo zilizokosekana jumla ya shilingi milioni 630.2. Nilibaini mamlaka 14 za serikali za mitaa hazikuwasilisha hati za malipo zenye thamani ya shilingi milioni 630.2 kwa ajili ya ukaguzi, kinyume na agizo lililotolewa hapo juu. Kukosekana kwa hati za malipo pamoja na viambatanisho vyake kunazuia mawanda ya ukaguzi na hivyo kushinda kuthibitisha uhalali na usahihi wa malipo husika. Mheshimiwa Rais, malipo ambayo hayakukatwa kodi ya zuio na kuwasilishwa Mamlaka ya Mapato Tanzania. Nilibaini mamlaka 29 za serikali za mitaa hazikukata kodi ya zuio kiasi cha shilingi milioni 301.71 kutoka kwenye malipo ya wazabuni wa bidhaa na huduma, kinyume na kifungu cha 83A cha sheria ya kodi ya mapato ya mwaka 2015. Nashauri serikali kuhakikisha taasisi zake zinakata kodi na kuwasilisha Mamlaka ya Mapato Tanzania ili serikali iweze kupata haki yake. Mheshimiwa Rais, niingie kwenye usimamizi wa mapato kwenye mamlaka ya serikali za mitaa. Nilibaini marekebisho ya ankara katika mamlaka 19 za serikali za mitaa yenye thamani ya shilingi milioni 626.65 yaliyofanywa na kuidhinishwa na mtu mmoja, kinyume na aya ya 10 ya maagizo yaliyotolewa na Ofisi ya Rais TAMISEMI. Kukosekana kwa mgawanyo madhubuti wa majukumu katika uombaji na uidhinishaji wa marekebisho ya ankara ya mapato kwenye mfumo unaweza kupelekea upotevu wa mapato kwa watu wasio waaminifu. Nashauri serikali kuhakikisha kuwa maafisa masuhuli wanapatiwa uwezo wa kuingia na kuangalia miamala yote katika mfumo wa kukusanya mapato ya halmashauri, yaani LGRCIS, na kuhakikisha marekebisho yote ya ankara za wateja yanaidhinishwa kabla hajafanyiwa marekebisho. Mheshimiwa Rais, maduhuli yaliyokusanywa bila uthibitisho wa kupelekwa benki shilingi bilioni 10.39. Nilibaini kiasi cha shilingi bilioni 10.39 kilichokusanywa katika mamlaka 84 za serikali za mitaa hakikuthibitishwa kupelekwa benki, kinyume cha agizo la 50 sehemu ndogo ya 5 ya memoranda ya fedha za serikali za mitaa ya mwaka 2009. Kutokana na kukosekana kwa taarifa za kupeleka maduhuli benki, sikuweza kuthibitisha uhalali, usahihi na ukamilifu.